Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyenu mbalimbali vinavyokujia kupitia TV yako pendwa, TV Africa. Na muda huu kama ilivyo kawaida, siku ya leo Jumapili, muda kama huu tunakuwa na kipindi chako bora kabisa, kipindi chako pendwa, kipindi chako cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kuwasiliana nasi moja kwa moja na kutoa dukuduku lako juu ya kile ambacho kinakuwa kinakukwaza au kinakutatiza, ili uweze kuliulizia na hatimaye kuweza kupata jibu ambalo linalingana na kile ambacho ulichokiulizia. Ni kipindi cha Uliza Ujibiwe kinachokupa fursa hiyo, na kupitia nambari za simu ambazo utaziona kwenye runinga yako hapo, utatupigia moja kwa moja nasi tutapokea, tusikilize vizuri swala lako ili tulisajili na hatimaye kuweza kulipatia majibu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ni wakati huo sasa wa kukupa wewe hiyo fursa. Nambari za simu ni hizo, unaweza kutupigia. Tupigie moja kwa moja kupitia na simu yako ulionayo hapo kiganjani, au vile vile unaweza kutupigia kwa simu kwa kutumia mtandao wa WhatsApp, na vile vile tuna simu yako. Nambari ni hizo hizo ambazo utaweza vile vile kutupata hapa hapa katika studio zetu. Ni kuanzia sasa tunatoa fursa hiyo ya kuweza kupokea simu zenu. Tunaomba tu watazamaji, hili ni lazima tuzingatie kwamba inapopokelewa simu yako hakikisha kwamba umezima sauti ya TV yako ili tuweze kukusikia vizuri na ili tupate lile ambalo unalokusudia kuliulizia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum wa
Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema,
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
unaongea na Salum kutoka Kahama.
Al-Akh Salum kutoka Kahama. Karibu.
Naam.
Swali lako Salum.
Swali langu ni kwamba nilikuwa naulizia kwamba hivi masharti ya kijana wa Kiislamu au muumini wa Kiislamu kuweka saluni ya kunyoa nywele mbalimbali, B, saluni ya kike kwa kina dada na wenyewe inakuwaje kusuka hizi rasta, kusuka nini, kujipamba. Alafu C, kwa Muislamu kuweka kumbi ya video kwa niaba ya kuonyesha hizi season, kuonyesha mipira, inakuwaje hukumu zake?
Kwa hiyo swala la kwanza ni kuweka saluni, la pili kuweka video
Ndiyo, saluni ya kike,
ya kike, ya pili ni video.
saluni ya kike, saluni ya kike, saluni ya kike.
Una swali lingine Salum?
Hapana, sina swali lingine. Nilikuwa sema la kwanza ni kuhusu saluni ya kiume, ya pili kuhusiana na saluni ya kike, na la tatu ni kuhusiana na kumbi ya video kuonyesha season na mambo mbalimbali kama mipira. Hukumu.
Asante. Tumekupata, inshallah baki nasi, utapata jibu ya maswala yako inshallah.
Inshallah, inshallah.
Ni kutoka kule Shinyanga, Tanzania, moja ya mikoa ambayo inalimwa mpunga kwa wingi Shinyanga, hasa katika wilaya kama vile Kahama, na ni mkoa ambao tende pia zinapatikana kule.
Tende zinapatikana ni baadhi ya maeneo zinapatikana tende. Watu wa kahawa Shinyanga hawa wanakuwa wanazalisha tende katika nchi ya Tanzania, ni katika maeneo ambayo tende zinapatikana. Sijui kama zinapita stage zake zote, lakini najua kwamba hivyo zipo tende katika maeneo haya. Nimekula tende na tende tamu sana zinazopatikana katika maeneo hayo ya mkoa wa Shinyanga. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Huriat, napiga simu kutokea Arusha.
Nani?
Huriat.
Na Ukhti Suriat.
Naam.
Karibu.
Shehe, kuna siku niliuliza maswali hapa lakini sikuweza kufuatilia kipindi cha kesho yake kupata majibu yake.
Ndio.
Naam, swali la kwanza niliuliza ni manabii wangapi kati ya manabii 25 waliotajwa kwenye Qur'ani walikufa kwa vifo vya kuuawa.
Aha.
Naam, swali lingine
Ndio.
uliza ni ipi hukumu ya mwanamke kutoka ndani amejipaka manukato?
Aha.
Naam, nina swali la tatu.
Ndio.
Inajuzu kulala mtu amefungulia mnanilie msahafu kama kwenye simu alafu yeye analala alafu huku Qur'ani inaendelea kusoma, inajuzu?
Aha.
Naam.
Suriat, maswali yako uliouliza tukayajibu haya baadhi, nafikiri kama maswali mawili. Sasa leo baki nasi inshallah mpaka mwisho wa kipindi, usilale.
Insha Allah. Insha Allah.
Asante.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Zulekha Ismail wa Ngarenaro, Arusha.
Zulekha kutoka Arusha, Ngarenaro. Karibu ukhti Zulekha.
Mi nilikuwa nauliza
Ndio.
sababu ya baridi kali ya sasa hivi msimu huu Arusha,
Ndio.
inabidi uvae hata soksi mbili. Sasa nilikuwa nimeshachukua udhu, nimevaa soksi mbili. Udhu utakapopotea wakati nataka kupaka soksi maji kwa juu, lazima nivue moja au napaka yote mbili ikiwa pamoja?
Soksi zipi unazovaa?
Sababu ya baridi.
Na ndio nasema ni soksi za aina gani unazovaa? Za ngozi au za vitambaa?
Soksi za cotton tu za kawaida, soksi za kawaida za cotton.
Za cotton.
Mbili navaa ili kuzuia baridi kali.
Aha. Ndio. Una swali lingine?
Ni hiyo tu.
Asante.
Aya.
Halo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri.
Ndio, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Emedi Athumani kutoka Shinyanga.
Hemedi kutoka Shinyanga. Shinyanga sehemu gani Hemedi?
Majengo.
Majengo. Karibu. Punguza sauti ya TV tafadhali.
Asante. Ndio.
Swali lako.
Naam. Swali langu nilikuwa nataka kujua ni sura ipi imeeleza makundi matatu
Ina
ya, ni sura ipi inayoeleza makundi matatu ya watu, aina tatu ya watu hapa duniani.
sura inayoeleza makundi matatu ya watu.
Ya watu hapa duniani.
Una swali lingine?
Hapana, sina. Shukrani.
Na ni Hemedi huyo kutoka Shinyanga. Naye anaulizia sura ambayo inaelezea makundi matatu ya watu hapa duniani. Naam. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Haidar Athmani Manyungu kutoka Kiteto.
Haidar
Kutoka Kiteto.
Kiteto. Karibu Haidar.
Asante. Shehe, swali langu ni hivi.
Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya sharifu na walii?
Kati ya Sharifu na Wali.
Ndiyo.
Aha. Una swali lingine?
Swali langu la pili ni hivi. Swali la pili.
Ndio.
Shehe, hawa masharifu hususan masharifu kabisa, huwa wanapofika kwa mfano vijijini huwa wanatukuzwa kwa mfano wa kinabii kabisa. Je, hiyo sheria ipo au iko vipi?
Wanatukuzwa kwa mfano vipi? Kama vipi?
Unaweza ukakuta sharifu kaja anasemekana kwamba ni sharifu, basi na watu wanapenda kwenda kumpa mkono kwamba watapata baraka fulani hivi. Je, nashindwa kujua hapo, huyo ni binadamu wala sio nabii. Sasa shehe, naomba unifafanulie hapo.
Ndio nasema kwamba hawa wanaomtukuza wanamtukuza kwa kiwango gani? Wanamtukuza vipi? Yani
Kwa mfano labda kwa kumpa mkono, ilisemekana ukishampa mkono tayari unapata baraka nyingi sana.
kwa kumpa mkono. Ukishampa mkono unapata baraka.
Ndiyo.
Una swali lingine?
Ni hayo tu shehe.
Naam. Ni Haidar huyo kutoka Kiteto. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Mfaume kutoka Songea.
Nani? Salum.
Mfaume.
Aha, Mfaume. Habari za Songea Mfaume?
Salama salama, kheri.
Nashukuru umepotea sana Mfaume.
Nipo mitandao tu nasumbua, nipo.
Aha, Ramadhani yote hatukukuona Mfaume. Naam, karibu.
Inshallah. Kama kuna mtu kwa mfano amekufa baharini
Ndio.
alafu ameokotwa, lakini wakati huo maiti yake imeharibika, je, atakafiniwa vipi wakati wa kuzikwa au anazikwaje?
Maiti yake imefanya nini?
Kuna mtu amepotea baharini
Ndio.
alafu maiti yake imeokotwa
Ndio.
lakini imeharibika.
Imeharibika.
Je, maiti imeharibika,
Aha.
je, itaoshwa au atazikwaje?
Upo uwezekano wa kuiosha?
Yaani maiti imeharibika, uwezekano kuosha haupo.
Aha.
Ehe.
Haya. Una swali lingine? Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Ali Salum kutoka Chumbuni huku Zanzibar.
Ali Saleh, Zanzibar.
Kutoka Chumbuni huku Zanzibar.
Naam, swali lako Ali Saleh.
Swali langu mimi kwamba tuseme hivi, mwezi wa Ramadhani kulikuwa kuna kipindi hapo kwamba tuseme ilikuwa mnacheza hicho kipindi chenu hicho cha maswali hivi.
Ndio.
Au maswali kwamba tuseme mtu akijibu anakuwa anaingia katika draw mbili. Draw mbili kwamba tuseme akishinda anakuwa anajinyakulia 100,000.
Ndio.
Sasa kwa maana mimi nilikuwa nataka unitofautishie hawa vijana wetu
Ndio.
wa maskani wana maswala sana, maswala yale ya kubeti beti yale, na huku kwamba tuseme wanachagua vile vile, wanachagua maswala sijui timu sijui kuchagua nini, wakipata nao wanatiliwa nini, wanatiliwa kufizo pesa.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nataka unitofautishie kwamba tuseme huku kwamba tuseme kuna uharamu au hakuna uharamu.
Una swali lingine?
Sina, ndio hilo hilo.
Asante. Baki nasi. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mama Ibrahim kutoka Bukoba.
Nani?
Mama Ibrahim kutoka Bukoba.
Mama Ibrahim.
Ndiyo, kutoka Bukoba Kagera.
Asante mama yetu Ibrahimu, sote wewe ni mama yetu. Karibu.
Sawa, nilikuwa naomba kuuliza
Ndio.
katika kipengele cha katika Wasilatu Shafi kuna kipengele cha mwisho katika ubeti wa kwanza kinachosema laulahu makunna wala bakina. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kipengele hicho sijui labda wanapinga, yani kusema kwamba ni kweli singekuwa Muhammad, hata kama singekuwa Mtume Muhammad tusingekuwepo. Lakini kuna mwalimu wetu alitufundisha kwamba hilo swala si sahihi, kwamba ni kweli kwamba ingekuwa Mtume Muhammad tusingekuwepo, kwa sababu Nabii Adamu aliambiwa amtolee mahari mke wake Bi Hawa kwa kumtakia rehma Mtume mara 100. Na baada ya kufanya hivyo ndo Mwenyezi Mungu akatoa idhini kwa Malaika Jibril kumuozesha Nabii Adam na mke wake, na ndio tukazaliwa sisi. Sasa hili likoje?
Aha.
Ndiyo, na swala la pili,
Kipengele chako swali lako liko kwenye eneo gani?
kipengele cha kuna Wasilatu Shafi, kila kitabu cha dua, kipengele cha mwisho katika ubeti wa kwanza kinasema laulahu makunna wala bakina.
Ndio. Laula man.
Be,
Laula man.
yani imeanza bismillahi wa bihi badina wala wabadana ghairahu shakina, alafu na cha mwisho ndio ikaja hiyo laulahu makunna wala bakina, ndio watu wanaitika inna dauna kastajibu amina, na ndio kumalizia nani kumalizia.
Unajua mimi Wasilatu Shafi naisikia na kuiona, lakini mimi sijaisoma. Unaona, sijaisoma nikaipitia sana, sijajishughulisha na kusoma hizo Wasilatu Shafi, isipokuwa tunaulizia tu kwamba unaposema laulahu, laula man, dhamiri ha inarudi kwa nani uliposoma wewe?
Aha, yani inasemekana hicho kipengele kinamzungumzia Mtume kwamba isingekuwa Mtume Muhammad na sisi tusingekuwepo, kwa maana Nabii Adamu alivyomtakia rehma Mtume mara 100 ikiwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili apate kuozeshwa mke wake Bi Hawa, na baada alivyofanya hivyo ndipo wakaozeshwa na ndio tukazaliwa sisi.
Haya maneno inabidi nimekusikia.
Ndio,
Nimekusikia.
sawa.
Naam, ni Mama Ibrahim huyo, na sisi Ibrahim mama yetu na swali lake hilo kwenye ubeti huo wa kwenye Wasilatu Shafi. Labda tuwapata wataalamu wa Wasilatu Shafi watuwekee wazi ubeti huo. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mfaume hapa nimerudi tena.
Na Mfaume kutoka Songea, umerudi tena. Swali lako Mfaume.
Swali langu la pili
Ndio.
ni kuna mtu hapa amebadili dini, amekuwa Muislamu
Ndio.
alafu amefariki,
Ndio.
lakini ndugu zake wote ni Wakristo.
Ndio.
Sasa palikuwa na mvutano kati ya azikwe Kiislamu azikwe Kristo, lakini sasa baadaye wao wakafanya ukaidi wakamzika Kristo. Je, ana hukumu gani mbele ya Mungu?
Aha.
Naam,
Una swali lingine?
hapana, ndio hilo tu.
Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Salum, unazungumza na Salum kutoka Bagamoyo.
Salum kutoka Bagamoyo.
Naam.
Salum nani kutoka Bagamoyo?
Salum Saidi kutoka Bagamoyo.
Asante sana Bagamoyo. Karibu Salum.
Haya, inshallah. Sheikh, swali langu moja tu.
Ndio.
Katika swala ya Ijumaa hakuna swala suna ya baadia na kablia.
Katika swala ya Ijumaa. Aha. Una swali lingine?
Ndio hilo.
Asante. Na ni Salum huyo kutoka Bagamoyo ambaye anatukamilishia mfululizo wa masuala yetu kwa siku hii ya leo. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapata mapumziko mafupi na hatimaye tutarudi kujibu masuala yenu.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha kwenye kipindi chenu hichi, kipindi chenu pendwa kabisa, kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Tukikumbuka kwamba leo ni siku ya Jumapili na kipindi hichi kwenye wiki huwa kinatujia kwenye siku za Jumamosi, Jumapili na vile vile siku ya Jumatano kuanzia saa 3 kamili za usiku hadi pale inapotimu saa 4 kamili. Muda huu sasa ni wakati wa kupitia yale masuala ambayo tumeorodhesha hapa na tumeorodhesha masuala ya kutosha insha Allah. Tulianza leo na ndugu yetu Salum kutoka Kahama. Tuna siku ya leo tumeanza na Salum kutoka Kahama na tukakamilisha na Salum kutoka Bagamoyo. Wote ni nchini Tanzania. Ndugu zetu wa nje ya Tanzania leo kidogo wamekosa nafasi kwa sababu wenzetu wa Tanzania walitumia fursa hiyo kwa nguvu zaidi. Salum kutoka Kahama yeye alikuwa na maswala. Swala la kwanza alikuwa anaulizia ni yapi masharti ya kuweka saluni? Sawa, ni kwa mwanamume na vile vile kwa mwanamke kuweka saluni. Salum na watazamaji kwa ujumla, kuweka saluni ni sawa sawa na biashara nyingine yoyote ile. Ni sawa sawa na biashara nyingine yoyote ile. Kwa hiyo inachotakikana cha kuzingatia katika kuweka salun eneo la kunyolea au kutengenezea nywele ni kuhakikisha kwamba kinachofanyika ni yale ambayo hayaendi kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lolote ambalo kwamba tafanyika huko, cha kuzingatia ni kwamba je, saluni hiyo kinachofanyika ndani yake hakiendi kinyume na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka au hakifanyi yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Ikiwa halifanyiki hilo, basi saluni hiyo inakwenda kwa utaratibu ambao inayokubalika. Kwa hiyo cha kuzingatia, zingatia tu kwamba je, unanyoa kama ni saluni ya kunyoa, je, unanyoa na sehemu ambazo sheria inaruhusu kunyoa kwa mujibu wa sheria? Na kwa ujumla maeneo mengi kabisa kuna ruhusa ya kunyoa, kuna amri maeneo ya kunyoa, maeneo yaliyoamrisha mengi ambayo kwamba yanafaswa kwamba mtu afanye yeye mwenyewe. Kwa hiyo zingatia tu kwamba je, hili kwa mfano mtu anakatazwa mwanamke, kwa mfano mwanamke kunyoa nyusi, na hivyo hivyo hata mwanamume kunyoa nyusi. Ikifika mahali kwamba mtu anatakiwa kwamba anataka kunyoa nyusi, elewa kwamba hii ni kinyume na nini? Kinyume na sheria. Au mtu anataka kwamba anyolewe sehemu ambayo kwamba ni haramu kuiangalia sehemu hiyo, vile vile hii ni au mwanamke anakwenda kunyolewa kwenye na mwanamume, au mwanamume anakwenda kunyolewa na mwanamke. Haya yote ni maeneo ambayo ya kuzingatia. Kwa hiyo kwenye saluni cha kuzingatia kikubwa kabisa, angalia kwamba je, hili linalofanyika ni jambo ambalo linakubalika kisheria. Ikiwa linakubalika kisheria, saluni hiyo inachokifanya ni cha kisheria, na ikiwa ambacho inafanyika kwamba si cha hakikubaliki kisheria, basi saluni hiyo inakwenda kinyume na sheria. Anaelezea kuhusiana vile vile kuweka video kuonyesha michezo na mfano wake. Na vile vile hukumu yake, hivi vitu hivi mara nyingi sana sisi tunaviita kwamba ni ala, ni vitu, ni zana. Kwa hiyo zana hizi kinachozingatiwa unaitumia vipi zana yako. Hii ni kalamu, hii kalamu. Sasa hii kalamu Lakini kalamu hii naweza nikaitumia nikapata thawabu, naweza nikaitumia katika jambo ambalo ni halali kulifanya, naweza nikaitumia katika jambo ambalo nitapata madhambi ndani yake. Ni hivyo hivyo kuweka video, ikiwa mchezo utakaoonyesha ni mchezo ambao unakubalika kisheria na mchezo unaoonyesha watu wanakuwa wamejistiri kwa utaratibu, mujibu wa utaratibu wa kisheria, basi hayo unayoyafanya unayoonyesha yatakuwa ni jambo ambalo kwamba linakubalika kisheria. Ukifanya kinyume chake, basi ni kinyume chake kwamba unafanya jambo ambalo halikubaliki kisheria. Kwa ufupi tuzungumze hivyo ndugu yetu Salum kutoka Kahama. Ukhti Suriat kutoka Arusha anaulizia kuhusiana na manabii ambao waliouawa na jamii zao katika wale manabii ambao wametajwa ndani ya Qur'an. Tunasema kwamba masuala haya kusema kwamba manabii waliuawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba kuna baadhi ya watu hasa Bani Israili hawa waliwaua mitume, baadhi ya mitume wao. Lakini kusema kwamba yupi aliuliwa na yupi aliuliwa kunahitajika kupata, kwa sababu ni masuala haya ya kihistoria. Sisi ambao wakati wa kutokezea kwake hatukuwepo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavisikia. Sasa vitu vya kihistoria wakati mwingine leo hii tunasema kwamba watu ambao kwamba ni Watanzania tunajua kuna mengi sana yamepotoshwa katika historia ya Tanzania. Historia ya Tanzania yamepotoshwa. Kwa hiyo kuna hili historia iwe ni usahihi, ni lazima kwamba uipate katika vyanzo ambavyo havina shaka ndani yake. Kwa hiyo miongoni mwa manabii ambao wanatajwa kwamba kuuawa ni Sayyidina Zakaria na vile vile Sayyidina Yahya sallallahu alayhim wa ala nabina wa sallam. Hawa ni katika manabii ambao wanatajwa kuuawa na jamii zao. Anaulizia kuhusiana mwanamke kujipaka manukato. Mwanamke kujipaka manukato, mwanamke kinachozingatiwa ni aina ya manukato na wapi anapojipaka. Ikiwa ni manukato ambayo manukato hayo hayatoi harufu ya kushughulisha watu, basi mwanamke anaweza kujipaka sehemu yoyote ile. Na iwapo kwamba ni manukato ambayo yanapakwa yanatoa harufu, anaweza kujipaka tu akiwa pamoja na mume wake, au pengine labda kwa umbali akiwa yupo pamoja na maharimu zake, na hapasi kutoka nayo nje ya nyumba yake. Manukato ambayo yenye harufu ambayo inavutia watu, inashughulisha watu, inafikia watu wakati anapotoka. Ama ikiwa ni manukato tu ambayo kwamba ni ya kuondoa jasho, harufu ya jasho na vitu vya namna kama hiyo, inabaki tu ndani ya nini, ndani ya nguo zake, hayashughulishi mtu anapopita, asi hayo atakuwa bado hatakuwa na tatizo. Lakini yale ambayo yanashughulisha watu hatakikani mtu mwanamke kujipaka, kwa sababu mwanamke siku zote tunajua kwamba ni mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba mwanamke anapokuelekea hukuelekea kwa sura ya kishaitani, na hata anapokupa mgongo pia hukupa mgongo katika sura ya kishaitani. Haina maana kwamba huyu mtu mwanamke anabadilika anakuwa sura mbaya, hapana. Anachozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mwanamke akikuangalia ukatupa jicho usoni kwake, yeye huyu tayari anakushawishi, anagusa kwenye moyo wako. Na hata akikupa mgongo, ukiangalia kwenye mgongo wake tayari anagusa ndani ya moyo wa mwanamume. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba vya kuchukua taa. Sasa unapokuja kuchukua tena mwanamke na wewe umechukua manukato, unapishana na wanaume, wanaume anasikia harufu ya manukato yako, kwa kweli unaweka katika hali ya taharuki na kuweka katika hali ya fitna. Kwa hiyo ndio maana inazingatiwa kwamba mtu akifanya kama hivi anatakikana kwamba arudi aende akaoge, na inazingatiwa kwamba ni miongoni mwa aina za uzinifu. Mwanamke anapochukua manukato akatembea nayo barabarani, manukato anatoa harufu, anasikia wanaume, ni aina fulani ya uzinifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba kila kiungo kina uzinifu, kinazini, jicho linazini na kuzini kwake ni kuangalia. Na vile vile mwanamke anapotoa harufu ya manukato ikawa inawafikia wanaume, basi ni aina fulani ya uzinifu. Si uzinifu ule ambao utampelekea kwamba mtu apigwe bakora, lakini ni aina, kwa sababu ni vyanzo ambavyo inaweza kumpelekea mtu Akawa amewashawishi wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi ya matamanio, ikafika mahala sasa wakafikiria jambo baya ambalo halitakikani kisheria, jambo la uzinifu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba natakiwa kuchukuliwa tahadhari sana, mwanamke asipake manukato alafu akatoka barabarani. Anaulizia swala tatu kwamba kufungulia Qur'ani alafu ukalala. Qur'ani unapofungulia alafu ukalala hakuna tatizo, lakini usifungulie Qur'ani halafu ukashughulika na mambo mengine. Ikawa kwamba wewe umefungua Qur'ani unasikiliza alafu usingizi ukakujia wakati bado Qur'ani inaendelea kusoma, hakuna tatizo katika hilo. Lakini usifungue Qur'ani huku inasoma Qur'ani na wewe unalala unashughulika na mambo mengine, ndio unashughulika wakati huu na adhkari huku na hapana. Maliza adhkari zako ndio sasa ufungulie. Kama ni kufungulia Qur'ani ufungulie Qur'ani, au ufungulia Qur'ani baadaye ndio ukikamilisha ndio uje kwenye nini, kwenye adhkari zako. Kwa hiyo iwapo kwamba umemaliza adhkari zako ukafungua Qur'ani, inaendelea kusoma Qur'ani na wewe huku unasubiria usingizi, hakuna tatizo katika hali za namna kama hiyo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Zulaikha kutoka Arusha anaulizia kuhusiana na udhu, nchi kama Arusha ambayo kwamba maeneo ya Arusha yenye baridi, nauliza kwamba mnalazimika mtu kuvaa soksi mbili. Soksi mbili. Sasa je, soksi hizi anazozivaa wakati wa kuchukua udhu, je, analazimika kwamba avue moja au avue zote mbili? Zote mbili. Binafsi mimi kuna kauli za baadhi ya wanachuoni, hasa baadhi ya wanachuoni wa zama zetu hizi kujuzisha kupaka kwenye soksi hizi za katuni na mfano wake, lakini mimi siungani mkono na hao. Soksi ambazo zinazoweza kupaka, unazoweza kupaka ni zile soksi za ngozi au zenye uzito kama huu, ambazo wewe mwenyewe hata ukizikanyaga zinabakia kwamba unaweza kutembelea hapa na pale. Hizo ndizo ambazo unazoweza kupaka. Soksi ambazo kwamba kwa kupitisha maji juu, maji hayo hayawezi kuingia ndani. Leo hii unakuta mtu kavaa kijisoksi chembamba ambacho anapaka maji juu ya soksi, maji yale yanakwenda mpaka kwenye ngozi yake, alafu anakwambia huyu anapaka. Ni kuambiwa kwamba amejuzisha kupaka. Kwa kweli fikhi hiyo ni fikhi ambayo mimi sikubaliani nayo kabisa, kupaka kwenye soksi za namna hiyo. Soksi za namna hiyo sikubaliani nayo kabisa. So, hofu ndio ambayo inafanya nini anaweza kupaka juu yake, nayo ni soksi ya ngozi. Soksi ya ngozi ndio ambayo mtu anapaka, kwa sababu hii hata ukipaka haifanyi kwamba maji yaweze kuteremka kwende kwenye. Unakuta mtu anapaka, lakini huko maji hayo yanakwenda kupaka ngozi iliyo kwenye nini, kwenye mguu wake. Kwa kweli upakaji wa namna hii si upakaji ambao unakubalika kisheria. Kwa hiyo ikiwa kwamba ni soksi tu za katani, za katoni kama ulikatani ulizungumza, bado hizi sizo za kupaka. Soksi ambazo zinazopaka ni zile soksi ambazo kwamba ni za ngozi au ni soksi ambazo kutokana na uzito wake zilivyo unaweza kutembelea hapa mpaka kule bila kuleta matatizo yoyote. Hizi ambazo zina uzito wa namna hiyo, ukipaka juu maji hayawezi kuingia ndani ya nini, yakaenda kwenye mguu wako. Hizi ndizo ambazo unazoweza kupaka. Ama hizi nyingine unalazimika kwamba unapopaka kuchukua udhu uweze kuvua soksi hizo na ili utawadhi, halafu uvae ukiwa tayari umeshaosha mguu wako. Hemedi kutoka Shinyanga anauliza kwamba ni sura ipi ambayo imeelezea makundi matatu ya watu hapa duniani. Sasa haya masuala mengine kama masuala ya kichemsha bongo, mara nyingi sana masuala ya kichemsha bongo haya yana matatizo yake masuala ya kuchemsha bongo. Pengine inawezekana kwamba anayoikusudia kwa sababu ni sura nyingi zinaelezea. Ukitaka kuziangalia sura nyingi zinaelezea. Ukianza Suratul Fatiha inaelezea hivyo, inaelezea watu wa aina tatu. Suratul Fatiha ukija ukiangalia ya watu wa aina tatu hapa hapa duniani. Kuna watu wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha, na wako wale watu ambao waliowaghadhibikia, na wako wale watu ambao waliopotea. Watu ambao waliowaneemesha ni wale ambao wanashikamana na mafundisho ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyatekeleza kivitendo. Hao ndio ambao watu walioneemeshwa. Lakini vile vile kuna watu ambao walioghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa ni wale watu ambao wana elimu lakini wakapotea pamoja na elimu zao. Na watu ambao kwamba waliopotea ni wale watu ambao kwamba wale wamepotea kutokana na ujinga wao. Sasa hawa ni watu aina tatu hapa hapa duniani. Hawa ni aina tatu hapa hapa duniani. Ndio maana nasema kwa masuala ya kichemsha bongo haya, ni mchemshaji bongo anavyotaka tu kuyatoa, basi anatoa, anazungumza analotaka kulizungumza kwa namna anavyotaka. Kwa hiyo tunachukua wakati mwingine tahadhari. Lakini ukija ukiangalia vile vile Suratul Baqara utakuta inazungumzia vile vile watu wa aina tatu hapa hapa duniani. Kuna watu ambao kwamba ni muttaqina. Kuna watu ambao ni muttaqina, nao ni Waislamu wale ambao wacha Mungu, Waislamu walioshikamana na dini yao sawa sawa. Na vile vile kuna watu ambao waliokufuru moja kwa moja, waliotangaza ukafiri wao, na wako watu ambao kwamba ni wanafiki, wanadhihirisha Uislamu lakini wanaficha ukafiri. So, kwa hiyo kusema kwamba sura fulani ambayo imetajwa watu wa aina tatu hapa duniani ni kitu ambacho kwamba ni kigumu kusema kwamba ni sura ipi, kwa sababu haya tunasema kwamba masuala haya kichemsha bongo ni mchemshaji bongo ana upeo gani wa kielimu alioweka katika huko kuzungumzia hilo chemsha bongo. Kwa hiyo hizo sura mbili pia tumezianzia hizo, utaweza kukuta hivyo, na pengine utakuta na sura nyingine nyingi tu zinazungumzia watu kwa aina nyingine, watu kwa aina nyingine. Unaweza kukuta sura watu ambao wametangaza imani wanagawanywa katika sehemu mbili. Watu wakati mwingine unaikuta sura inagawanywa waliotangaza ukafiri kwenye aina mbili, vitu vya namna hiyo. Unaweza kuja kukuta sura nyingine inazungumzia walioamini, waliompokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo huo inazungumzia Ahlul Kitabi na inazungumzia mushrikina. Haya zote ni sura za namna hii, zote zinazungumzia sura watu wa aina tatu. Kwa hiyo kuainisha kwamba sura fulani ni jambo ambalo kwamba linataka kusema kwamba mtu upeo, kwa sababu si jambo ambalo kwamba ni la uhakika kwa 100%. Ni masuala mara nyingi sana ya kichemsha bongo ambayo si masuala ya kuyazingatia sana, kwa sababu ni swala tu mtu anataka kufanikisha lile ambalo analokusudia. Tunazungumzia ndugu yetu Haidari kutoka Kiteto Manyara hii, anauliza tofauti kati ya sharifu na wali. Tofauti kati ya sharifu na wali. Sharifu mara nyingi hususan anapozungumziwa akaitwa sharifu ni wale watu ambao wanaojinasibisha nasaba yao na kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio wanaitwa kwamba ni masharifu. Na wawali ni wale watu ambao walioshikamana ipasavyo na matendo ya Allah na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakajiweka mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi ambacho wakafikia katika daraja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapenda. Hawa ndio inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna, wakawa wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio mawali. Ama masharifu ni wale wanaojinasibisha nasaba yao na nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anazungumza swala la pili kwamba wakati mwingine hawa masharifu hutukuzwa kama manabii kwa kupewa mikono na watu kutaka baraka na vitu vya namna kama hiyo. Hapana, masharifu kama hawa tunaozungumza kwamba ni hao watu katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wana hadhi yao kama ni kweli ni kizazi katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafasi yao hasa Ali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallallahu alayhi wasallam. Lakini hakika nafasi hiyo si nafasi ya kuwatukuza, ya kuwafananisha na manabii au kuwafikisha daraja ambayo isiyostahiki. Na maana heshima yao masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakiwabusu mikono wakisema kwamba hivi ndio tunatakiwa kuwafanyia kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfalme kutoka Songea anaulizia kwamba mtu ambaye amekufa baharini na kuharibika, Je, ataofanywa vipi katika kuoshwa? Mtu ikifikia hatua ya namna hiyo, kama yupo baharini, tunatakikana kwamba wale tunaokwenda kumuopoa, kumchukua ndani ya bahari, tuhakikishe kwamba tunapomchukua tunamchukua kwa nia ya kumuosha. Tunapomchukua tunamchukua kwa nia ya kumuosha. Kwa hiyo ikiwa kwamba atachukuliwa kwa kutumia kitambaa, kuchukulia kwa hiyo tunapomnyanyua kutoka baharini tumnyanyue kama wakati huo tunamuosha, kwa sababu kuosha ni ile nini, taamimul badani bil ma, ni kumweneza kiwiliwili kwa maji pamoja na nia, basi iwe kusudio ni hilo la kumuosha. Baada ya hapo tena ikiwa tumefanyika hilo, basi asaliwe na avalishe sanda au avalishe nguo ambayo kitu ambacho kitamsitiri, yote ndio sanda yake hiyo, na baadaye azikwe baada ya kuwa amefanyiwa mambo mengine yanayotakikana kufanyiwa. Ndugu yetu vile vile ameulizia kwamba mtu ambaye aliyesilimu alafu akawa amefariki, lakini jamaa zake ambao jamaa zake hawakuwa Waislamu wakamzika kwa taratibu za Kikristo, nini hukumu yake? Tunasema kwamba, na hapa tunasisitiza ndugu zangu Waislamu popote pale walipo, swala la udarueshi, swala la udarueshi tunaliita udarueshi, ni swala ambalo kwamba halitakikani katika zama tulizokuwa nazo. Mtu yoyote yule ambaye anaingia katika Uislamu hakuwa Muislamu hapo kabla, hakikisheni kwamba maeneo yote yale mnamchukulia vithibitisho vyote kwa mujibu wa taratibu za serikali ya nchi mlipo vinavyomthibitisha kwamba yeye ni Muislamu, kwa sababu hawa watu wa dini nyingine, makafiri hawa katika dini zao, wao kila wanapopata yote anayepata wao idadi kwa wao wao wanataka idadi tu, maadamu wao na wakati mwingine kuna kuwa na michango, basi wanakwenda hivyo. Sisi katika Uislamu mtu akiritadi sisi hatumtaki kumnasibisha tena na Uislamu, lakini wao hata mtu aliyesilimu wao bado watakuwa mtu huyu tayari kishasilimu, lakini bado watang'ang'ana kwamba yeye ni ndugu yao na atataka azikwe pengine huko anafanya mambo mengine. Ni vitu ambavyo kwamba ni vya ajabu sana watu wa dini hizo, kwa sababu si dini zao, si dini za haki, ni dini za batili, na ndio maana wanang'ang'ana hata mtu ambaye si wa dini yao wanalazimisha kwamba azikwe, afanyiwe mambo ambayo no utaratibu wao. Kinyume Uislamu, mtu yoyote anaokana Uislamu haumtaki kabisa, haumtaki, atabaki kwamba huyo ni murtadi, ni kafir ndani ya Uislamu. Lakini wao hawa hata kama mtu ameshatangaza Uislamu bado watang'ang'ana kwamba wao wamziki kwa utaratibu wanaotaka. Sasa sisi mtu anapoingia katika Uislamu, hakikisheni kwamba mtu anaingia katika Uislamu anafuata taratibu zinazozingatiwa katika nchi aliyopo, ili kuhakikisha kwamba inamtambulisha kwamba yeye ni Muislamu, ili asije akafika mahala akafanyiwa vitu vya namna kama hiyo. Ikilazimika kwamba amefanyiwa hivyo, yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maadamu imani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ya kweli, anaifahamu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfufua miongoni mwa waumini. Ndugu yetu Ali kutoka Zanzibar anauliza, Sheikh, kuna tofauti gani ya kati ya kubeti na mashindano ambayo mlikuwa mnayafanya hapo Africa TV kipindi cha Ramadhani? Ali, kuna tofauti kubwa mno. Kubeti, mtu anayekwenda kubeti anatoa fedha yake kwa kubahatisha, anatoa fedha yake kwa kubahatisha. Kwa hiyo fedha hizi zinachukuliwa, wanalaghaiwa watu chungu mzima, anatafuta mtu mmoja anapewa kiasi fulani cha pesa hiyo, halafu yeye huyu anaopewa, watu wengine wote hawa wanakuwa wanafanya wanakosa. Lakini mashindano haya hakuna ambaye katika hawa walioshiriki aliyetoa senti 5, hakuna. Pesa hizi kuna mtu ambaye kusudio lake ni kuelimisha, kusudio lake ni kuelimisha. Lakini kwa njia gani ataelimisha? Njia ya kuelimisha ni kuwahamasisha hawa kujisomea, kufuatilia ili waweze kupata. Kwa hiyo amejitolea yeye binafsi, mtu amejitolea binafsi, yeye mtu binafsi amejitolea akadhamini hilo kwamba mtu ambaye atakayejibu swala hili basi atapewa zawadi hii. Sasa jibu hili na wanaojibu ni watu ni wengi, kwa hiyo kinachofuata sasa katika hawa waliojibu anapigiwa kura mmoja wapo ambaye atatokezea ndiye ambaye anapewa hiyo zawadi, kwa sababu zawadi zenyewe zilikuwa ni chache kwa kipindi hicho. Kwa hiyo wanaopewa sasa, huyu mmoja anayepewa, kunabidi kwamba katika watu wengi wapigiwe kura ili aweze kupatikana mmoja ambaye atapewa hiyo zawadi. Lakini haambiwi kwamba wewe changia shilingi 50,000 au changia 10,000, haambiwi hilo. Hii pesa inatoka kwa huyu ambaye amedhamini kipindi hicho. Yeye ndiye ambaye Aliyetoa fedha hizo, anayetoa fedha hiyo, na hakuna mshiriki ambaye naye anachangia pesa yake. Kwa hiyo ni tofauti kabisa kuliko kwenye kuhusiana na nini na swala kadhia ya kubeti. Mama Ibrahim tunasema kwamba laulahu ma kunna wala baqina. Tukisema dhamiri hiyo hatupasi kuirejesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali dhamiri hiyo kwenye ubeti wetu tuiangalie vizuri, pengine inarudi huko kuliko anzia kwamba bismillahi, kwamba inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba sio yeye basi tusingekuwa na wala tusingebaki. Hili nadhani ndilo ambalo tafsiri inaweza ikawa sahihi. Masuala ya mashairi haya yanahitaji umakini sana na lugha za watu, ili usije ukafika mahala ukatafsiri kinyume na mtunzi alivyokusudia. Salum kutoka Bagamoyo anauliza, katika sala ya Ijumaa je, hakuna baadia au kablia? Katika sala ya Ijumaa tunaweza kusema kwamba hakuna kablia, ingawa mtu anapofika anatakikana asiwache kuswali rakaa mbili za tahiyatul masjid, lakini kuna baadia. Unaweza kuswali baadia rakaa mbili, unaweza ukaswali rakaa nne, unaweza ukaswali hata rakaa sita baada ya sala ya Ijumaa. Kwa hiyo hii kwa ufupi ndiyo ambayo tunayajibu na maswala yetu ya siku yetu ya leo, na naelezwa kwamba muda wetu umemalizika. Kipindi chetu ni Uliza Ujibiwe ambacho kinakujia siku za Jumamosi, Jumapili na Jumatano kuanzia saa 3 za usiku kila wiki mpaka pale inapotimia saa 4 kamili, na hiyo saa 4 imeingia. Kwa hiyo insha Allah mpaka hapo siku ya Jumatano tunapo majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aseme insha Allah ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam, na kuageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sana ujibiwe, wasiwasi